Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi ya leo, muko bien? Ninawaambia ya kwamba mambo iko matata sana. Tuliwaambiaka kama Bukavu haiko fasi yenye unaweza leta kiburi, unaleta benye unaleta tu na tunakuangalia. Batu ya Bukavu ni batu benye bo peke banajipiganiaka. Bukavu banaua basoda bawili, population inaua basoda bawili ba M23 mwai magharibi hapa kwa Rumama kwa essence choma na pine moya ya danger hapa tunaenda tutenda, tunawaambia moja kwa moja, ni mimi wako Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Yaani mambo iko matata huku ndugu yangu. Bukavu haiko fazi kabisa. Nishawaambia kama kuko vitu vingine nufone navyo polepole papa, usikuyekuye huku. Hii ni beke bali kuingiza bila, ulisikia lisasi lilia Bukavu me hivi jo munataka ona batu ya Bukavu ni banani na ni banini? Mungu asema bazalendo, bazalendo bo peke, batu ya Bukavu bo peke njo munasikia bazalendo. Sasa njo batu ya Bukavu. Oh, minjo M23, oh, minjo minafanyaka hivi, biko na basabia amuko kitu biko bana hivi, munaua 50 personnes jana Goma, munazaniaka Bukavu nako mutafaa vya vile kule ako abacheze yake ako na hata hapa Goma bitu binataka badilika, mes frères et sœurs. Bukavu kunatoka kitu mwa ya ajabu sana yenye sikukuwa na wazia kama inaweza fanyika leo wala kesho. Mimi naona kabisa upendo ya watu ya Bukavu inataonekana ku M23 sasa. Si wale wapigia mikono, mikono yao ni majiwe kwako mama. Yaani ile mikono wanakupigia leo njo majiwe kesho, njo beke ile. Ile cheko wanakuchekea leo njo kilio kesho, njo beke ile. Sasa kama mwiyaki sasa Bukavu munachezea Bukavu, mutakuwa mko munapigana kule Mulengeza Bukavu, bashaka bahamisha zamani bana baachaka muingie na mwishanzaona na mtaona amuyaona. Ndugu yangu unayenifuata huko Ulaya, unayenifuata mahali na mahali, kama vile unavyoona nawe kwenye mitandao mbalimbali ya siku ya leo, leo na saa 12 za magharibi, karibuni saa 1, njo hapa kwa Rumama wa askari wawili wa M23 wanauawa kwa moto na kuwachoma benzabo ambao balikuwa yulu banakuya banapiga masasi me batu balikuwa bashamchoma, lakini nabo hakuna vya kufanya. Batu ya kwesanse bote banasema eya koya eya soki bolingi kobuma biso bokobuma biso nyonso me kokota awa kozala awa te bokovanda awa na Bukavu te. Na kila traître wote iko na problème. Taona kabisa kama Bukavu haiko fasi ya kuchezea, Bukavu haiko fasi ya kukuyakuya. Muulizake Lunda Bululu, muulize Lunda Bululu bilikuwaka hai 15,000 wazalendo wanakuwa kabisa munjia ya kukuya ngambo za Bukavu, kukuya kabisa kugomboa Bukavu, na ninakwambia kama Bukavu yo mwenyewe inaanza kujigomboa polepole, yani mambo inaanza kuwa mambo huku ngambo za Bukavu kabisa. Soda wa M23 wamemchoma kabisa na kumtia kobido na essence, banachoma na teni yake, bunduki yake siyo kwenye aliitia, kama balibeba wapi. Hii ni Bukavu mes frères, amwezi chezea fasi kwenye mtoto wa Neva na kamata bunduki utacheza pale. Batoto ya Bukavu, bravo bravo. Tunaanza sasa kazi na ebandi mosala ebandi, hakuna blague ile mzaya ya kupiga piga batu. Oh, mtafanya salongo lendi, unaweza fanyisha batu salongo aetu, wewe unaweza fanyisha batu salongo juu ya nini lendi eh? Tena kwa nguvu, kwa fimbo na kubanyolesha bipara. Sasa banakuwa ba prisonnier eh?
Unaona kama hii ni mabitu moya mbaya sana. Batu ya Bukavu banachoka, banachoka na vita, banachoka na kutawaliwa, banachoka na kuongozwa na fimbo. Hapa kwenye tunafika sasa, tunafika sasa fasi yenye film inakuwa butamu sasa. Hapa manake film inataka kuwa sasa butamu. Mulete sasa ile masasi yenu mumwange mubatu bote tuone kama munaweza. Film inakuwa butamu huku kwenye tuko tunaenda sasa. Film inataka kuwa film sasa. Oh, Bukavu wanatupendaka, Bukavu balingaka biso mingi, Bukavu nini na nini, opinion internationale mwangalie Bukavu, bongo yenu ababapendi. Oh, baliandika barua aseme bazalendo basifike Bukavu, ile ni nyie tulisha bajua, tulisha basoma. Bukavu bataandika barua, baliandikia wapi? Oh, na batu ya Mwenga nao balisema omwe M23 ifike lakini mushatona walukichwa kabisa. Ile yote ni bongo oyada, tunakatala. Bukavu itajigomboa wenyewe. Bukavu haiko saa vile fasi ingine kwenye muko munaingia gisi tu munataka. Kule Nyawera, kule Nguba, tutafika kule ile manyumba yote tu inapashe bomolewe. Paske Bukavu yo yenyewe itajigomboa, population yo yenyewe itajigomboa. Wazalendo wanasema ya kwamba wanakuwa mjia leo, walipigana ngomo kabisa, walifanya masaa mengi sana wakipigana ngomo, na mpaka sasa hivi niko nakuambia kama wazalendo wanaifanya avance hapa Nyangezi, pande moja ya Nyangezi inakuwa mikono ya wazalendo, na 12 camion ambayo ilikuwa inaenda shuka kule ngambo ya Nyangezi ilifika ngambo ya Mumosho ikakutanana na tatizo, shida, matata. Mimi nakwambia kabisa, na walikutana na shida ya mrefu sana ndani ya njia yao ya kwenda Nyangezi. Acha tu nikwambie kama wa M23 wanaanza kusikia boga ya kuishi Bukavu. Leo mapicha zote za Tshisekedi, za President de la République Fatshi Béton, picha zote ambazo walikuwa natia kuma barabara, M23 inaanza kuzikatakata. Sasa wazalendo na watoto wa Bukavu wanakasirika mkubwa sana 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 sana. Hawa askari inaendekaje kusudi wauawe? Selon source zetu zenye ziko Bukavu, banatuambia kama hawa wa askari wa M23 walitaka kupiga mtu masasi mubotike juu bamunyang'anye bitu vyenye nabyo. Ule kijana kamambia, mulichezea bengine lakini mie hamtanichezea. Munayapiga munduki, mimi nayapiga ngumi. Mbele ya mie kukufa nyie mtakuwa mulisha kufa. Bana mkamata mumashati na bakamata mwingine kijana kichwa pa chini, benzake bakakuya sasa njo balipiga shenzi. Mimi nakwambia hapa ni hatari, balipiga shenzi, banaleta na essence, bashanyang'anya bunduki, porte disparu mpaka sai abayo kwenye bunduki iko. Piga shenzi, piga shenzi, majiwe kukichwa nini. Hapa ni Bukavu kwa essence ku Major Vangu hapa, yule ya kwa Ishega hapa njo kwenye hii bibitu binafanyikia. Jamaa balikamata ye, balikamata abo bawili, balipiga shenzi, balipiga shenzi mpaka hivi mimi nakwambia mambo iko matata. Mpaka hivi mimi nakwambia mambo iko matata. Sasa benzake banakuya sasa na bumasasi biko banapiga batu, banabambia mutuue, mutuue kama mko banaume mutuue. Hii ni Bukavu, haiko fasi ingine. Nilibambia kama Bukavu n'est pas comme Nord Kivu, Sud Kivu n'est pas comme Nord Kivu. Watoto wa beke bo peke batajiokoa na watakuwa soutenu par les waza waza. Ah, watoto wa Mungu kabisa, hapa ni hatari kabisa. Mambo iko matata sana kabisa. Mimi nakwambia tu kama bitu biko matata na mambo iko matata.
Beke njo balianza piga shenzi, piga shenzi, piga shenzi, shenzi bakayangusha chini, kuleta kibido kya essence choma pale na mapine. Hapa ni hatari, mimi nakwambia bitu binayoyoma huku kwa essence. Mimi nakwambia Bukavu bitu binayoyoma, na wengine muonee hapa na mujue kama hakuna kenye mutafanya pale kiendeke. Kwa essence balikatala batoto ababo abatenda ku masomo, balibambia masomo wenye utampatia diplome, njo baliambia M23, balibambia seme mubebe batoto ku masomo, kaambia wenye utabapatia diplome bale batoto nyinyi wenye utabapatia diplome. Ase mwende musoko wenjo tutalipa taxi wala wenjo tatuuzia. Inawambia kama beke eza beke, bandeko na ngai, biloko namoni awa na Bukavu eza makasi, eza makasi. Haiko sa vile dego kwenye balipiga batu masasi tu, ba jeune garçon bana bapiga masasi hivi na batu tu bananyamanza tu vile. Sasa tutaendelea kukufa sa makuku zenye ziko kama mu boucherie, kama mu abattoir, je ne sais pas. Il faut que tujiprendre en charge. Nous ne pouvons pas mourir comme des cochons. Hapana. Batu ya Goma, batu ya Bukavu, batu ya Uvira, batu ya Mwenga, batu ya Fizi, il faut se libérer dans cette chaîne de Satan, parce que iko chaîne ya Satan. Na leo kwa hiyo wakati tuko naongelea kwa hapa, kwa hiyo wakati yenye tuko tunaongelea kwa hapa, il faut vita ya Kongo ipate solution. Hapana solution kutoka Amerika, ipate solution kutoka sisi wenyewe. Kutoka batoto bo peke ba Bukavu. Il faut hii vita ipate solution. Non, il faut ipate solution. Comme ça dunia yote itajua kama Kongo iko na batoto banaume. Tena haiko aseme masasi ndio inapiganaka, non. Il faut cœur pur, esprit na kujipatia moyo na nguvu itatusaidia sana kushimamia nchi yetu, paske hatupashe jibagua kukuwa nchi mbili tatu ine juu ibikutusaidie nini? Et aussi bale ba traître bote benye munanza ona kenye mutaonea kumwili, mutasikilia kumwili yenu. Nilibambiaka munengia hapa mupayuwe amumaîtriser situation mwali baongozaka hapa alifaa makosa ayuwe akuongoza mzuri. Munanza ona pale ni kwa essence, amuyaona Nyamugo, amuyaona Chimbunda, amuyaona Nyawera, amuyaona Place du 24. Mutalamukaka busubuhi bote tunakamata majiwe na mipanga, shi bote tunaingia mbarabara mutuue. Sasa kama wenjo Willy Ngoma, kama wenjo Lawrence Kanyuka, tutakunyangula mwele biro yenye unakuwa ndani na utashindwa gisi ya kuua batu. Ah, batoto ya Bukavu mina bapenda sana, mina bapendaka papa, eh? Bale wenye bageni bananzona sasa kama filme inaanza geuka hii vitu vinakuwa mbaya, Filme inaanza geuka, vitu vinakuwa mubaya, tunaanza cheza jeu de kale sasa. Jeu de kale ndio inaanza chezewa muvile ya Beke. Hivi nabambia ni kweli. Opinion internationale, mwanze angalia sasa vitu vyenye biko, mwanze ona sasa kama tulibambia hii probleme muiangalie mbele ya wakati, munafanya semblant. Banawambia probleme muiangalie mbele ya wakati, munafanya semblant.
Muone sasa kwenye tuko tunaenda, muone sasa kwenye bitu biko vinasogelea. Mambo inakuwa mabaya mu ville ya Bukavu kwa sasa. Tuko tunaongea hapa, jeunesse ya ville ya Bukavu inalunguza majeshi wa M23 hapa kwa essence ku Major Vangu, kwa Ishega hapa kabisa, kwa Rumama plutôt, njo kwenye binafanyikia kwa Rumama, banambomola sura yote, manake kuliko napiga sababu tu unapiga marteau wanapiga kanani msumari mumbao, ndio walikuwa nampiga, manake jamaa mwaete akufi naye déjà bandeko na ye baye kozwa ebembe na bango muke mutwale ebembe na bino. Ile ni kwa essence, haiko Nyawera, haiko kule Manguba kwenye munakuwaka pale, ni kwa essence batabakula umoya umoya. Nilikuwa niko nabambia pasa blague, mimi nabambia ile ni Bukavu, mwende polepole. Munaanza ona sasa kama bazalendo kila mtu ni kamukalange Bukavu. Nani njoka mukalange? Mie njoka mukalange, weye njoka mukalange, sisi sote wakamukalange. Sio kama unakumbuka kale ka kitu eh? Nani njoka mukalange? Mie njoka mukalange, weye njoka mukalange, sisi sote njoka mukalange. Shie bote sasa tuliambiliwa kwamba tutie malupala. Sasa shie bote malupala sasa njo zile munaanza ona na shie bote njo bakamukalange. Kongo hakuna mwenye iko muzalendo, shie bote bazalendo. Na avant que muzalendo mwenye iko vile apande Bukavu, muzalendo wa Bukavu yeye anaanza sasa, na mtoto mdogo atafanya kazi, na mzee atachonga muti, na baba nilibambia mko mnauliza habari ya Mtebusi, muulizake habari ya Mtebusi wala muulize habari ya Mudundo Karanti. Bale njo balitoka kule Mawalungu. Mudundo Karanti ilikuwa ya kule Walungu. Muulize Mudundo Karanti biliendekaka namuna gani? Wala muulize Jean Mutebusi. Mumuulize eske bilipitikana kae Bukavu? Batakwambia Bukavu gisi inakuwaka avant ukuye. Unaona ta ba Willy Ngoma abayafika, abezi fika juu banayaka watabalogota tu. Hapa ni Bukavu. Sasa wewe unakia jionesha sasa wewe ndio M23 biko nakuogopa ndio nawazia. Abakuogopi. Balikwambiaka unakuya hapa na kuleta vya kutupiga. Unaanza leta ile mafimbo yako. Manake na wewe utapigwa tujuko mutu sana bale. Unaona kama na risasi nashindwa kutoka mubunduki kama mubunduki. Okay. Merci wandugu wapendwa, ni mimi wenu Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe. Ninayo furaha kwa watoto wa Bukavu. Acha tutikite kisha watuone. Ni mimi Kolo Mboka, mwenyekiti mwenyewe kabisa, nikiwaambia ya kwamba mambo iko mzuri. Nikiwaambia kama mambo iko mzuri. Joseph Kabila anaambia Tshisekedi aseme yeye ndio mwenye analeta hivi vyote, yeye alisinyaka maakoro zake, lakini Tshisekedi akuenda mwele maakoro ya kujisha inchi. Maanake Tshisekedi ndio mwenye anapenda vita kwe Mkongo, na ndio mwenye anapenda sasa Kongo ikamatiwe na igabuliwe. Joseph Kabila vile anasema. Mimi nasema bwana, kumbe kwake na akili, tulikuwa nadhani ndio mwenye akili, kumbe hana hata na akili ya kidogo sana. Anadhani sisi tunasahau wenye batu walikufia Kinshasa, benye yeye peke alipiga masasi massacre ya Kinshasa, unaanza tunahesabu. Bandugu yangu, kwa vitu vingine il faut changer malangage zingine. Ye peke anasema njo boss boss wa M23, Ye njo mwenye anasoutenir M23, yeye Joseph Kabila Kabange. Okay, good, hakuna problème. Tutaonea kumwili yetu shie bo, tout se paie ici bas, kila kitu kyote kinalipwa hapa chini ya jua, hakuna vyenye abilipiwe hapa chini ya jua. Wandugu wapendwa.